Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu amirul mu'minin, anasema Imamu Ali alayhi salam, inna nadama ala shar, hakika majuto, kujutia katika jambo la shari, yad'u ila tarkihi, inampelekea mtu kuacha ile shari, kujuta. Na huu taban, haya ni mambo ambayo twataka kuupima moyo wa mtu. Yaani wakati unapofanya jambo wewe ambalo silo, ima la kumkosea Mungu au jambo la kumkosea mwanadamu mwenzako, ule moyo wako unajihisi vipi? Umemkosea mwanadamu mwenzako au umemkosea Mungu? Ikiwa lile jambo alikusikitishi wewe, halikuumizi lile jambo, ikiwa lile jambo waliona ni sawa tu la kufurahisha, basi tambua jambo hilo linakupeleka kwenye maangamizi na huwezi ukaliacha, huwezi kuliacha. Lakini ikawa jambo la kuumiza muda wote, kwa nini mimi nimemtendea mwenzangu vile? Kwa nini nimemdhulumu kile? Kwa nini nimefanya jambo lile? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ile kujuta, Imamu anasema inna nadama ala shar, kujuta kwenye jambo baya la shari, yad'u ila tarkihi, linapelekea mtu kuacha ile shari, kwa sababu yote linamuumiza moyo, unauma. Kwa nini mimi nimefanya vile jamani? Kwa nini lakini, kwa nini, kwa nini? Kwa sababu ya ubinadamu wangu tu. Kwa hiyo ile kujuta, ile muda wote kusononeka na moyo wake, inapelekea mtu kuiacha ile shari, kwa sababu kuitenda kwake inampa masikitiko muda wote, na mwanadamu hapendi kuishi na huzuni, mwanadamu hapendi kuishi na masikitiko, anapenda aishi na furaha. Kwa hiyo kutenda lile jambo linamnyima furaha. Kwa hiyo kutokumnyima furaha, ataona bora mimi niache ili niwe na furaha, bora niache lile jambo nipakie katika furaha yangu. Kwa hiyo Imamu anasema annadam, kuwa na majuto, kujutia ala shari, juu ya jambo la shari, yad'u ila tarkihi, linapeleka kuacha, linampelekea mtu huyu kuiacha ile shari. Walhamdulillahi rabbil alamin.